Wadau wa kilimo katika wilaya za Kyela na Rungwe mkoani Mbeya wameiomba Wizara ya Viwanda na Biashara kuanzisha rasmi viwanda vya usindikaji mazao ya ndizi, mpunga na kakao baada ya muda mrefu kuyauza mazao hayo bila ya kuyaongezea thamani kwa kuyasindika. Wakulima hao wameonyesha kuhamasika na uzalishaji wa mazao hayo ya chakula na biashara na kusema kwamba serikali inaomba kupanua wigo wa kuanzisha viwanda katika maeneo hayo na kilimo cha wananchi kwamba hakijawa na tija kwa wakulima. Mwandishi wetu Hosea Cheo na taarifa zaidi.
Wilaya za Kyela na Rungwe zimekuwa zikizalisha mazao ya biashara na chakula kwa wingi, yakiwemo mazao ya kakao, kilimo cha ndizi, kilimo cha mpunga pamoja na kahawa. Mazao haya yote yamekuwa yakiuzwa bila ya kuyaongezea thamani kwa kuyasindika.
Kwa mpunga huo kwamba pia tuache tabia ya kuuza mpunga zaidi. Sasa tuende kwenye kusindika zao la mpunga, na kwamba mimi nafikiria kwamba kipindi changu tutaanzisha vikundi 7 vya wakulima ili angalau viwe kama ni case study, yani vikundi vya mfano ambavyo tutawafundisha namna ya kusindika mpunga kwa maana ya mchele, sasa kupaki kwenye vifungashio ambavyo vimesajiliwa na TBS, lakini pia vimesajiliwa ama na kuwekewa nembo ya ubora na watu wa chakula na dawa kwa maana ya TFDA. Sasa tukiweza kufika huko, maana yake sasa tutaweza kuuza mchele wetu kwenye masoko makubwa kama supermarket ya ndani na nje ya nchi.
Wakati Mwambambale yeye anasema kuanzishwa kwa viwanda wilayani Kyela inawezekana, Richard Kasesela yeye anasema miundombinu ya barabara wilayani Rungwe imekuwa kikwazo cha biashara ya mazao wilayani humo.
Rungwe swala la barabara limekuwa changamoto kubwa. Toka uhuru tuna barabara moja tu ya lami ambayo ni ya kimataifa. Barabara za humo ndani ni changamoto kubwa sana. Hilo la kwanza. La pili ni swala changamoto zima la bei ya mazao. Tuna tatizo la msingi sana la bei ya mazao. Mwanamama analima ndizi yake, anapeleka sokoni, wale wanunuzi wanamtegea, ikifika saa 7 wanaanza kununua kwa bei rahisi kwa sababu wanajua ile ndizi itaoza tu. Kwa hiyo hiyo nayo ukiangalia ni changamoto kubwa. Sasa lazima tutafute soko la ndizi liwepo la ndani hapa hapa. Lazima tujenge soko la ndani la ndizi, lazima tujenge soko la ndani la mazao ili tupunguze udalali uliopo hapa katikati ambao unapunguza bei. Hiyo ndio na mimi nimesomea swala la masoko, kwa sina tatizo nalo katika hilo.
Mgombea pekee mwanamke kati ya wagombea 11 wa makada wa Chama cha Mapinduzi waliochukua fomu kuwania jimbo la Busokelo wilayani Rungwe, Suma Tumpale Mwakasitu, yeye amesema bado mazao ya wakulima yamekosa masoko ndani na nje ya nchi.
Kikubwa tunalima mazao mengi na vitu gani, lakini namna gani yanaweza kufika sokoni, soko ni swala kubwa. Kwa mfano, imetokea mahali mpaka sasa hivi watu wananunua ndizi zikiwa ziko zinaning'inia. Sasa hapana, ifike mahali tutafute namna ya kuwawezesha wale ndugu zangu, wale wananchi wa jimbo la Rungwe Mashariki, namna gani tunaweza kutafuta masoko ya mazao mazuri ambayo tuko nayo. Lakini kingine ni kwamba viko vikundi vya vijana, viko vikundi vya yale makundi maalum, wako wanawake wenzangu wamekuwa wakifanya kazi kubwa, wakifanya shughuli mbalimbali ambazo mimi natamani tuunganishe nguvu kama vikundi vya pamoja, hafu tuone namna ya kusukuma maendeleo ya Busokelo. Ninaamini tunaweza kwa sababu kwanza tuna ardhi nzuri, lakini pia huwa tunafanya kazi. Wanyakyusa kwa kawaida huwa ni wafanyaji kazi.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Wasache wa TBC.